Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
E bana, inakuwaje? Mambo vipi? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na shughuli ya mabingwa watetezi wa soka la Tanzania kwa msimu uliopita. Nazungumzia klabu ya Young Africa, ni moja kati ya vilabu ambavyo vinazidi kujitengenezea historia kwenye masuala ya kiushindani ndani ya soka la Tanzania. Kumbuka Yanga waliweza kuchukua msimu uliopita kombe la NBC Premier League, ambapo waliweza kuchukua pasipo na kuweza kufungwa. Sasa hivi wanaendeleza ile rekodi baada ya kuweza kucheza michezo takriban 44 na pasipo kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo rekodi inazidi kuandikwa, rekodi inazidi kushikilia hatamu. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli. Sasa umeweza kushuhudia mtanange uliopita, klabu ya Young African iliweza kucheza dhidi ya KMC, ukiweza kushuhudia bao 1-0, bao pekee, bao la dhahabu la mchezaji hapa nazungumzia Faisal Mtoto Zanzibar Finest akiweza kutundika bao hilo na Yanga kuweza kuibuka na alama tatu. Sasa mchezo unaofuata ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao unakwenda kupigwa kule jijini Mwanza ambapo ndio maskani ya Geita Gold kwa sasa. Kwa hiyo mtanange huo unakwenda kupigwa tarehe 29 kwa siku ya kesho. Unaona bana. Sasa unafahamu kwamba kuna mchezaji wa klabu ya Young African aliweza kufungiwa na shirikisho la soka la Tanzania TFF. Sehemu nyingine ambayo unazungumzia mtukutu Bernard MORRISON, nafahamu bora wake, moja kati ya washambuliaji wenye mambo mengi mguuni, akishika mpira tu mabeki huwa wanaanza kupagawa, na ni mtu ambaye asiweza kuogopa mabeki, huwa anawafuata. Kwa hiyo ni moja kati ya washambuliaji ambao wanadaiwa kwamba ni hatari kweli kweli, lakini anakuwa gana mambo mambo ndani ya uwanja pia na nje ya uwanja. Sasa MORRISON aliweza kufungiwa mechi tatu, akaweza kukosa pia dabi ya Kariakoo dhidi ya waajili wake wa zamani Simba Sport Club. Kwa hiyo sasa unaambiwa shirikisho la soka la Tanzania linasema kwamba zile adhabu ambazo MORRISON ambazo alizokuwa nazo zimeweza kumalizika. Sasa ni rasmi kabisa, MORRISON anatumika kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold. Kumbuka kwamba MORRISON ni moja kati ya washambuliaji ambao Yanga iliweza kuwasajili kutoka kule Wekundu Msimbazi Simba, ambapo walikuwa na matarajio kwamba atakwenda kuweza kuwasaidia kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa sababu ana uzoefu wa kutosha, lakini mambo ya kuwa mazuri kwa upande wao akaweza kuondosha kwenye mashindano hayo, na mwisho wa siku kudondoka kwenye kombe la shirikisho ambako bado wana matumaini ya kwamba wanakwenda kufanya vizuri, kwa sababu Yanga ndani ya kombe la shirikisho wana rekodi nzuri, hawana rekodi mbaya mbaya kama ilivyo kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, lakini huko wana imani ya kwamba wanakwenda kufuzu na watakwenda kuishia kwenye hatua nzuri pasipo na watu kuweza kutegemea. Kwa hiyo ndio maana kuna kuwepo na wachezaji kama Bernard MORRISON, wachezaji wasumbufu, wachezaji ambao ni hatari wanapoliona lango. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona namna gani ambavyo kwenye mchezo wa Geita Gold MORRISON ataenda kufanya yake kwa siku ya kesho.